Habari wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Jimbo Langu, karibu katika kipindi hiki maridhawa kabisa ambacho tunapata wasaa kuzungumza na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na maendeleo, mipango na mikakati ambayo wanaifanya kwa ajili ya maendeleo ya majimbo na watu ambao wanawaongoza huko wanakotoka. Mimi ni Bakari Msuya na leo katika kipindi hiki cha Jimbo Langu nimemwalika hapa mbunge wa Lindi mjini. Unajua unaposikia mjini maeneo ambapo mambo yametaradad. Huyu si mwingine bali ni Hamida Mohamed Abdallah. Habari yako Mheshimiwa mbunge?
Nashukuru, alhamdulillah, inakwenda vizuri.
Ndio.
Ndio.
Na habari gani Lindi bwana? Maana wanasema huko kila kitu kuchele.
Lindi kuna habari njema kwa sababu korosho mwaka huu wakulima wameuza kwa bei nzuri, kwa hiyo watu wako kwenye harakati za kufurahia bei ya korosho na mauzo yamekwenda vizuri, lakini tuko kwenye harakati za uchaguzi wa serikali za mitaa ambazo zinaendelea.
Ndio. Mbunge Hamida, wanasema maendeleo hayana kikomo. Naamini kuna kitu ambacho kinakunyima wewe usingizi unapoifikiria Lindi mjini kila kukicha.
Ni sahihi.
Ni kipi hicho?
Kwanza ni shukuru serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo sisi Wanalindi mjini ametuwezesha fedha nyingi sana katika kipindi hiki cha miaka 3 kuelekea miaka 4. Kwa kweli tumepata fedha nyingi za miradi ya maendeleo, ni zaidi ya bilioni 78 ambazo zimetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Kuna sekta ya afya, sekta ya elimu, TARURA na mambo na sekta ya nishati kwa maana ya umeme pamoja na utoaji wa huduma ya maji. Kwa hiyo tumefarijika kwa sababu kipindi kifupi, lakini miradi ni mingi ambayo imetekelezwa licha ya kwamba mwaka huu wa fedha wa 2024/25 tumepitisha bajeti ya bilioni 27 katika manispaa yetu ya Lindi.
Ndio.
Kwa hiyo tunategemea kuona mengi ya maendeleo zaidi kutokana na mtiririko wa fedha ambao unakuja katika eneo letu. Kitu ambacho kwa sasa hivi kinaninyima raha kidogo, sio kwamba kinaninyima raha sana, lakini ninajua kwamba serikali iko katika michakato mbalimbali ya kuhakikisha kwamba fedha zinakuja na baadhi ya maeneo fedha zimetoka, na tumeona sisi mkoa wa Lindi mwaka huu tumepata mvua nyingi sana za kutosha kwa miezi karibia 5-6 mfululizo. Kwa hiyo miundombinu ambayo ilikuwa tayari ipo, manake kumekuwa na uharibifu mkubwa wa miundombinu, lakini sasa tumeona kwamba serikali sasa imeshajiandaa kuhakikisha kwamba tunarejesha tena hali ya miundombinu ya barabara katika eneo letu la Lindi mjini. Kwa hiyo fedha ilichelewa kidogo, lakini tunashukuru kwamba fedha imeshaingia na baadhi ya maeneo tayari wakandarasi wameshasaini mkataba kuelekea katika maeneo yao ya kazi kuhakikisha kwamba miundombinu ya barabara inarejea kama kawaida na wananchi wanaendelea kupata huduma hii ya barabara. Kwa hiyo kidogo ilikuwa inaniumiza kichwa kwa sababu watu wanatamani kuona barabara nzuri ili wafanye matumizi mbalimbali ya shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Ni kweli Kwa kweli barabara ni moja ya injini kubwa sana ya watu kuwafanya kuwa na maendeleo. Unaweza kutoka ukalima, lakini kama miundombinu si mizuri ya kutoa mazao kupeleka mahali ambapo unakwenda kuyahifadhi ni changamoto. Lakini pia nimeona juzi hapa naibu waziri wa TAMISEMI Zainab Katimba, wabunge wengi walimwelekezea maswali kuhusiana na mgao wa walimu.
Ndio.
Hali ya kielimu katika mkoa, katika jimbo la Lindi mjini, lakini pia na huduma. Unasema huduma maana yake uwepo wa walimu na vifaa. Kwa sasa hivi ukoje?
Tunashukuru kwamba kila mwaka wa fedha kuna ajira zinatoka kupitia bajeti ambazo tunazipitisha na kadiri ambavyo serikali inajipanga kutokana na uwezo wa wao kuweza kulipa mishahara ya watumishi, maana lazima kila kitu ujipange.
Ndio.
Tunayo changamoto ya walimu, pamoja na kwamba ajira zinatoka, lakini bado hazitoshelezi kwa sababu uhitaji bado ni mkubwa wa walimu katika maeneo yetu. Tunajua kwamba Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi katika kuboresha sekta ya elimu. Kwa hiyo tumeongeza shule za sekondari, tumeongeza nyumba za walimu, tumeongeza majengo mbalimbali kuhakikisha kwamba elimu inawafikia watoto wote wa Kitanzania, hasa katika maeneo ambayo yalikuwa hayana shule za sekondari. Kwa hiyo katika eneo la Lindi mjini tunashukuru kwenye miaka mitatu mfululizo tumepata zaidi ya bilioni 16 na 500 na zinakuja kila mwaka wa fedha tunapata fedha. Kwa hiyo tumeendelea kuboresha kujenga madarasa mahali ambapo madarasa yalikuwa hayatoshelezi, lakini tumejenga shule mpya mahali ambapo palikuwa hapana shule mpya, lakini tumejenga shule shikizi mahali ambapo tunaona kwamba watoto wasitembee umbali mrefu kutokana na umri wao kufuata mahitaji ya elimu. Kwa hiyo shule zimeongezeka, lakini bado idadi ya walimu ni ndogo na bado uhitaji ni mkubwa.
Kwa nini? Watu wengi wanaonekana kama kusini, wanaonekana wanapa, watu wengi wanang'ang'ania mijini, unajua. Kwa nini watu hawapendi? Kwa wewe kwa ambaye ni mwakilishi wa eneo hilo, nini sababu hasa?
Mwanzoni watu walikuwa hawapendi kwa sababu kulikuwa na maneno ya uzushi kwamba ukienda mjini Lindi, maeneo ya kusini kuna changamoto, lakini sasa hivi waliokuja kufanya kazi Lindi, kwa maana ya mkoa wa Lindi, hawatamani tena kurudi.
Oh.
Wanatamani wasihamishwe, waendelee kukaa pale pale kwa sababu wamejikuta kuna fursa nyingi za kiuchumi pale. Kwa hiyo pamoja na kwamba wanafanya kazi ya kiutumishi ya serikali, lakini wana kazi zao binafsi za kiuchumi ambazo zinawaongezea kipato. Kuna kilimo cha korosho, kuna kilimo cha ufuta, kuna kilimo cha mbaazi, lakini sasa hivi tunakwenda tuna kilimo pia cha choroko. Kwa hiyo mtu yeyote anayekuja mkoani Lindi, akishaingia Lindi hatamani kutoka Lindi.
Tena umetaja mazao ambayo ni mazao ya kimkakati kweli, kwa sababu kwenye soko la dunia yanahitajika kweli kweli.
Ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa.
Tutoke hapo katika swala zima la elimu ambayo ni moja ya ajenda muhimu sana.
Ndio.
Tuende katika afya, kwa sababu nalo ili taifa lako liwe na watu wachapakazi, lazima afya zao na zenyewe ziwe imara.
Ni sahihi kabisa.
Huduma za afya Lindi mjini, wewe kama mwakilishi sasa hivi zinakuridhisha?
Katika sekta ya afya tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Kwa kweli kwa kipindi kifupi ameonyesha upendo mkubwa kwetu, kwa sababu tulikuwa na changamoto mbalimbali. Kwa mfano ukiingia kwenye maeneo ya mitaa ambayo iko mbali na mjini, ilikuwa ni changamoto mtu kutoka eneo la mbali kuja mjini kufuata huduma ya afya. Lakini tunashukuru kwa serikali hii ya awamu ya sita imeboresha kwa kiasi kikubwa katika sekta ya afya. Tumeweza kuwaboreshea, wamejenga zahanati kwenye mitaa yao, lakini pia tumeongezewa vituo vya afya kwenye tarafa, na sisi hatuna tarafa nyingi katika jimbo la Lindi mjini, tuna tarafa tatu, na tunashukuru kwamba tarafa zote zina vituo vya afya. Lakini pia tumeweka historia, tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, lakini tunamshukuru sana Dr.
Oh.
Samia Suluhu Hassan, tumepata kujenga sasa hospitali ya wilaya ambayo inaendelea ujenzi wake, lakini tumepata fedha zaidi ya bilioni 1 na milioni 800. Tunaendelea kujenga na imeshaanza kutoa huduma katika eneo la OPD lililokamilika, maabara. Kwa hiyo tumeanza kutoa huduma ili wananchi waanze kuzoea. Kwa hiyo katika sekta ya afya sisi jimbo la Lindi mjini tumepata zaidi ya bilioni 16 na zaidi. Lakini tunajua kwamba kila mwaka wa fedha tunaendelea kuongezewa, lakini tumeimarisha zahanati zetu, wananchi wanapata huduma, hawatembei umbali mrefu. Tumeimarisha vituo vya afya, wananchi wanapata huduma huko, lakini tumeendelea kupata hospitali ya wilaya. Lakini bahati njema tuliyokuwa nayo Lindi mjini tuko makao makuu ya mkoa. Kwa hiyo Dr. Samia kwa mapenzi yake makubwa aliyotufanyia ametujengea hospitali ya rufaa. Kwa hiyo sasa hivi wananchi wengi wa mkoa wa Lindi watakuwa hawahangaiki tena kwenda Muhimbili kufuata huduma za afya, watakuwa wanapata huduma kwa sababu vipimo vyote ambavyo wangevipata Muhimbili pale Lindi mjini vinapatikana kwa sasa.
Unazungumziaje? Kwa sababu leo mijadala katika bunge hili la 12 kikao cha 17, mkutano wa 17, kumekuwa na mishale imerushwa sana kwa wakurugenzi wa halmashauri. Hebu niambie kwako wewe, katika halmashauri ambazo zimetajwa yako inaonekana imefanya vizuri. Nini siri hapa?
Unajua katika eneo hilo ambalo wamelizungumzia sana waheshimiwa wabunge katika mijadala mbalimbali ndani ya bunge letu, kama kutoa ushauri, tunataka kuboresha ili huduma ziende vizuri. Tunataka kuboresha zile fedha ambazo Mheshimiwa Rais anazileta kwetu, basi zitumike kama ambavyo zimekusudiwa.
Kukitokea ubadilifu hatupendi, kwa sababu sio lengo la kuleta fedha zile. Sasa ni tabia ya mtu kuonesha kwamba amekosa kuwa mwadilifu katika matumizi ya fedha. Na sisi kama wabunge hatuwezi kuacha tukaona mtu anafanya uadilifu huo tukamfumbia macho, haiwezekani, kwa sababu zile fedha ni za wakulima na tunahitaji zirudi zikatoe huduma mbalimbali kwa wananchi. Kwa hiyo kama wakurugenzi wana tabia hiyo baadhi ya maeneo, mimi kwangu Lindi mjini hayajatokea kwa kiwango hicho.
Sawa sawa.
Yakitokea basi yanakuwa tunaelezana mapema ili kurekebisha na mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kusimamia.
Twende katika huduma nyingine, maji. Nacho ni kilio, kuna maeneo bado maji ni historia. Lindi mjini sasa hivi huduma za maji zinapatikana kiasi gani?
Katika huduma ya maji eneo la Lindi mjini, kiukweli kulikuwa na changamoto kubwa. Ya miaka kama 5 iliyopita kulikuwa na changamoto kubwa ya kutopatikana maji, na si kwamba maji yalikuwa hayapo, kwa sababu vyanzo vya maji vipo vya uhakika vyenye kutoa maji ya kutosheleza kutoa huduma katika eneo la jimbo la Lindi. Lakini tunashukuru sana kipindi hiki cha Dr. Samia ametuletea fedha nyingi, na tunamshukuru Waziri Jumaa Aweso kwa sababu alikuwa ni msaada mkubwa kwetu. Kilio chake kikubwa kuona Wanalindi wanapata maji safi na salama. Unajua maeneo ya mijini unapowekeza kwenye maji na wananchi wakavuta maji majumbani, manake mnawekeza fedha ili mpate fedha. Kwa hiyo waziri wa maji alijitahidi kwa kiwango kikubwa kuwekeza katika sekta ya maji katika eneo letu la Lindi mjini.
Kabisa.
Tumepata fedha katika eneo hilo zaidi ya bilioni 46. Kwa hiyo tumejenga miradi mbalimbali, kujenga matenki mbalimbali, kusambaza mabomba ili maji yaweze kuwafikia wananchi katika maeneo yao. Kwa hiyo ni kazi kubwa iliyofanywa, pamoja na kwamba hatujatosheleza kufika kila mtaa, lakini kwa kiwango kikubwa zaidi ya 75% wananchi wameweza kupata maji safi na salama. Na tuna uhakika kwamba mwaka huu wa fedha, fedha zitakapoingia zinakwenda kukamilisha miradi ambayo imeonekana haijakamilika. Kwa hiyo kwa eneo la Lindi mjini lenye kata 20 mitaa 117, ni mitaa michache ambayo inakosa maji, lakini kwa kiwango kikubwa wananchi wanapata maji safi na salama. Lakini tunaendelea kukumbushana, kuikumbusha Wizara ya Fedha kuendelea kutafuta fedha ili kuja kukamilisha miradi ambayo haijakamilika ili wananchi waendelee kupata maji safi na salama.
Mbunge mmoja hivi jana alisema kwamba unakuta umeme umefika, miundombinu ya umeme umefika, lakini kwa wananchi bado ni changamoto. Yani utafuatilia wewe mpaka unachoka, unajua eh. Hili nalo Lindi lipo jambo kama hilo, hasa Lindi mjini.
Swala la umeme, miundombinu ya umeme kiukweli, kwanza ni wapongeze wasimamizi wa masuala mazima ya miradi ya REA kwa sababu wamejitoa kiukweli kufanya kazi na kuhakikisha kwamba umeme unawafikia wananchi waliokuwa wengi. Sisi katika eneo letu la Lindi mjini, Lindi Manispaa, tulikuwa hatuna miradi ya REA kwa sababu miradi ya REA imewagusa sana wenzetu wa halmashauri za wilaya kwa maana ya kupeleka umeme vijijini, na sisi tuko mjini kwenye mitaa. Lakini kwa mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia tulifanya maombi maalum kupitia mimi mbunge na ofisi yetu ya TANESCO, tukaandika andiko maalum kuhakikisha kwamba tunapata fedha kwenda kuweka miundombinu katika maeneo ambayo muda mrefu yalikosa kupata umeme. Lakini wako mjini, tunajua kwamba miji yetu inaendelea kukua, inajengwa. Kwa hiyo inapoendelea kukua, kutanuka, wananchi wanahitaji kupata huduma ya umeme. Na huduma ya umeme ni muhimu, tunajua kwa maendeleo ya nchi yetu. Tunajua kwamba vijana wengi wanajiajiri kupitia umeme, lakini wanawake pia wanajiajiri kufanya kazi mbalimbali za kiuchumi kupitia umeme. Kwa hiyo swala la umeme ni swala muhimu sana. Tulikuwa na vijiji, tulikuwa na mitaa kama 6 ambayo ilikosa umeme kwa muda mrefu, lakini tunashukuru serikali ikatuelewa, Mheshimiwa Rais akatuelewa, akatupatia fedha bilioni 5, na miezi mitatu iliyopita baadhi ya mitaa mimi tayari kwa mkono wangu nimekwenda kuwasha umeme na wananchi wamefurahia kupata huduma ya umeme. Kwa hiyo bado wanaendelea kumalizia mitaa ambayo ilikuwa imekosa umeme kwa muda mrefu, Na wakandarasi kwa maana ya wajenzi wa miundombinu hii wako site kwa maana Lindi, wanaendelea kufanya shughuli zao za kuhakikisha kwamba huduma ya umeme inapatikana kila mtaa.
Unajua mwanzoni hapa tulizungumzia swala la elimu, sasa kuna kitu sasa hivi kimenijia kichwani. Hata miaka ya nyuma ulizungumzia kwamba zamani watu wengi kwa wakipangwa mikoa ya kusini wanaona kama vile wamepelekwa wapi tena, mimi nitaendelea kweli? Lakini sasa hivi fikra hizo zimebadilika. Lakini hata katika ule mwamko wa kusoma miaka ya nyuma, na kulikuwa kuna siseme uzushi kama ulivyosema, lakini kwa kuna kasumba kwamba bwana watu wa kule bwana hawataki kusoma. Hebu nithibitishie sasa hivi kwamba je, huo uzushi bado upo, watu wamebadilika sasa hivi au bado hayo mambo yapo?
Serikali wakati ule haikuwekeza vya kutosha sekta ya elimu, lakini sasa hivi tunashukuru kwamba fursa hizi zimefunguka na vijana wengi sasa wanapenda kusoma, na tunashukuru serikali imetuelewa kwamba wameendelea kutupatia fedha za kuwekeza sekta ya elimu. Tumejenga shule za msingi, shule shikizi, tumejenga shule za sekondari, tuna form 5, form 6, japokuwa hazitoshelezi, lakini tumeanza sasa kujenga hata vyuo vikuu. Tuna chuo kikuu cha kilimo cha Dar es Salaam, campus ya Lindi kimeanza kujengwa pale Lindi mjini katika eneo linaloitwa Ngongo kwa maana ya kata ya Jamhuri. Kwa hiyo tutakuwa na vyuo karibia vitatu ambavyo vitajengwa. Kwa hiyo ninaamini kwamba wanakusini wataendelea kupata fursa ya elimu na sasa tutaendelea kukuza kiwango cha elimu katika maeneo yetu ya kanda ya kusini.
Nimemsikia Spika anasema kwamba kutakuwa na kikao kwa ajili ya wabunge kuhudhuria na kutoa maoni kuhusiana na Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050.
Ndio.
Tuweke ubunge wako pembeni, wewe kama Mtanzania lakini kama mkazi wa Lindi, na tuseme mwenyeji wa Lindi, una maoni gani katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050?
Katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya miaka 50 ijayo, kwa kweli lazima tuangalie kuhakikisha kwamba ajira kwa vijana zinapatikana kwa maana ya kujiandaa na miundombinu mbalimbali ya kuhakikisha kwamba kijana wa Kitanzania anapomaliza shule form 5, form 6, chuo, basi moja kwa moja aweze kuwa amejifunzisha mengi ya kuweza kujiajiri mwenyewe, kwa sababu tunaona kwamba serikali haiwezi kuajiri vijana wote. Kwa hiyo kilio kikubwa cha vijana wetu ni ajira. Kwa hiyo katika sekta hiyo lazima tuangalie ni namna gani serikali sasa itajipanga kuhakikisha kwamba miundombinu hii inaweza ikafanyika kumfanya kijana anapomaliza shule moja kwa moja anaweza kujiajiri. Na tumeona mifano ya nchi mbalimbali ya za wenzetu, na tunaona vijana wanavyokwenda vizuri, wanapomaliza wanakuwa wameshaandaliwa kufundishwa mambo mbalimbali. Kwa hiyo anapomaliza anawezeshwa kupata mkopo na kuweza kufungua kiwanda kikubwa na maisha mengine yakaweza kuendelea. Kwa hiyo kijana ana uwezo wa kuajiri vijana wengine. Kwa hiyo na sisi tunatarajia kwamba Tanzania tutoke hapa tulipo sasa, tuwe tusoge mbele kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaweza kujiajiri wenyewe na wakaweza kuajiri wengine kupitia miundombinu mbalimbali ambayo serikali itajipanga nao kwa vijana.
Wewe ni kielelezo lakini pia ni kiwakilishi kwa binti wa Kitanzania ambaye anajitambua na malengo na tuseme ameafikia. Kwa sasa hivi, kama una neno lolote la kumwambia msichana wa Lindi mjini ambaye anaonekana kukatishwa tamaa na baadhi ya mambo ambayo yanatokea Tanzania, ungemwambia kitu gani kwa wakati huu?
Kwanza niwaambie wanawake wa Kitanzania kwamba hakuna kukata tamaa kwenye maisha. Maisha ni mapambano. Maisha lazima uhangaike, upambane. Ukisubiria, unajua waliokuwa wengi wanaona kwamba baba ameacha shamba, baba akaacha hiki, mama akaacha hiki, wanajua wanarithi, wanaendelea kufanya. Lakini wapo watoto wa Kitanzania ambao hawajakuta chochote kutoka kwa baba wala kwa mama, lakini ameendelea kupambana kuhakikisha kwamba maisha yanakwenda. Mfano mzuri nijitolee mimi mwenyewe, kwa sababu mama yangu hakuwa tajiri.
Sawa sawa.
Alinisomesha kwenye mazingira magumu ya kupika chai na vitumbua na maharage na kuweza kuuza sokoni kama mama nitilie, lakini aliweza kutusomesha kwa sababu baba yetu alifariki mapema sana wakati tukiwa wadogo. Mimi nikiwa darasa la kwanza babangu alishafariki. Kwa hiyo nilisoma kwenye mazingira hayo, lakini niliweza kupambana na hatimaye nikafika hapa nilipofika.
Oh, pole. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye maisha hakuna kukata tamaa.
Swala la kukata tamaa hasa kwa watoto wa kike lisiwepo. Tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tunapambana ili mwanamke aweze kusonga mbele, kwa sababu mwanamke anapopambana utampa nafasi kubwa ya kukua kiuchumi, lakini ya kuweza kuhudumia familia yake. Tunajua kwamba wanawake tunapata changamoto nyingi sana. Tunazaa watoto, wanaume wanatelekeza watoto, wanakuachia wewe mtoto wa kike unaendelea kupambana na maisha. Kwa hiyo tuna kazi nzito ya kuhakikisha kwamba mwanamke kwa namna yoyote ile lazima apambane. Na nishukuru kwamba viongozi wetu kupitia mkoa wa Lindi tumeandaa gulio maalum la siku ya tarehe 2 tunafungua gulio la biashara pale katika jimbo langu la Lindi mjini, eneo la kata ya Jamhuri pale Ngongo. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kuunganisha wajasiriamali wengi, wataona biashara nyingi nyingi na watatambua fursa mbalimbali zilizopo, kwa sababu wamealikwa watu kutoka katika maeneo mbalimbali, na mgeni rasmi atakuwa waziri wa viwanda na biashara. Kwa hiyo atakuwepo pale kuona fursa ambazo zipo Lindi, lakini namna ambavyo wanawake wanapambana na kupambania fursa hizi kuhakikisha kwamba uchumi wao unaendelea kukua.
Tumalizie mazungumzo yetu Mheshimiwa Hamida. Naamini kila mtu ambaye anagombea anakuwaga na malengo na natamani kwamba siku anaondoka basi awe kuna kumbukumbu ameiacha. Nataka kuacha kumbukumbu gani?
Ni sahihi.
Unataka watu wakumbuke kwa lipi pale Lindi mjini ndapo utasema okay, sasa hivi ngoja niachie kizazi kingine kishike hatamu.
Kwanza malengo yangu wakati nimeingia niliona kwamba nipambane, nihakikishe kwamba fursa mbalimbali hapo Lindi zinawafikia wananchi, kwa sababu tulikuwa na changamoto nyingi, na nimeona ambayo nimekueleza kwamba hapo nyuma hayakuwepo, lakini sasa yapo.
Sawa sawa. Ni kweli, yeah.
Lakini katika kitu ambacho nitaacha kumbukumbu, japokuwa sifikirii kuwa ni mbunge wa miaka 5, yaani mawazo yangu nasema ni mbunge wa zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo
Inshallah. Sawa sawa.
kitu ambacho nitakiacha kama kumbukumbu, kwanza uwepo wa hospitali ya wilaya, kwa sababu jimbo lilikuwa halina hospitali ya wilaya kwa miaka mingi. Tangia nimeijua Lindi kulikuwa hakuna hospitali ya wilaya, na sasa hivi tuna hospitali ya wilaya. Lakini kulikuwa hakuna vyuo vikuu.
Oh.
Kwa hiyo sasa tunajenga vyuo. Kwa hiyo mimi nitaacha historia kubwa ya uwepo wa vyuo vikuu. Lakini tunajenga uwanja wa ndege kwa kiwango cha lami, uwanja ambao wakoloni walituachia, tumerithi kutoka kwao. Ni uwanja wa ndege wa udongo, lakini ulikuwa unatumika toka enzi. Kwa hiyo sasa hivi mkataba umeshasainiwa na mkandarasi wa zaidi ya bilioni 100 ambao utaanza kujengwa hivi punde. Kwa hiyo ninaamini kwamba nitaacha historia hiyo kubwa ya uwepo wa kiwanja cha ndege chenye viwango. Lakini pia tuna ujenzi wa soko kuu kama masoko mengine yaliyopo Magomeni na maeneo mengine. Tunajenga soko kubwa la kisasa tena la ghorofa, karibia ghorofa 3. Kwa hiyo itakuwa historia kubwa kwangu. Soko lile litaambatana pia na ujenzi wa stendi basi kubwa ya kisasa itakayoweza kuingiza mabasi zaidi ya 500 kwa siku. Lakini tunaongeza mtandao wa lami, kwa maana Lindi palikuwa hapana lami ya kutosha. Tuna mitaa mingine bado inatumika barabara za udongo. Kwa hiyo tutakuwa na kiwango cha lami. Ni miradi mikubwa ambayo itagharimu zaidi ya bilioni 14 na milioni 500. Kwa hiyo mimi nitakuwa nimeweka historia kubwa sana, na sasa hivi kuna taa za barabarani. Nimekuwa mbunge kulikuwa hakuna taa za barabarani.
Oh, oh.
Kwa hiyo bado taa zinawaka. Kwa hiyo wananchi wanafanya kazi za kiuchumi hata usiku. Kwa kunakuwa na shughuli mbalimbali na mji unawaka, hata usiku ukija utajua hapa ni mjini kweli.
Yeah. Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah, nikushukuru sana kwa kutenga muda wako na kuzungumza nasi kwenye jimbo langu siku ya leo, na nikutakia kila la heri.
Ndio.
Mungu ajalie iko kipindi ambacho umepanga kuwatumikia wanalindi mjini basi kitimie.
Na mimi nikushukuru sana, niwashukuru kwa kunikaribisha katika kipindi hiki cha jimbo langu.
Jimbo langu.
Na mimi nimezungumza mengi yanayohusiana na jimbo langu, lakini niendelee kuwatakia wananchi wangu wa jimbo langu kila la heri katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Nina hakika kwamba tutakwenda vizuri na tunaiamini serikali ambayo ipo Ili tuendelee kuchapa kazi na miradi ya maendeleo izidi kuongezeka katika jimbo la Lindi mjini. Niwashukuru sana, niwatakie kila laheri.
Amina, amina.
Asante sana.
Mtazamaji wa Jimbo Langu, huyo ni mbunge wa Lindi mjini Hamida Mohamed Abdallah ambaye kwa tunazungumza naye leo hapa. Ameeleza mafanikio ya jimbo lake na mikakati ambayo anayo kwa ajili ya kuendeleza kusukuma gurudumu la maendeleo katika eneo lake. Basi kufikia hapo kipindi hiki hakina cha ziada. Ulikuwa nami Bakari Msuya. Asante na kwaheri kwa sasa.